Alhamisi nzuri kabisa tarehe 26 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kutukosheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Manara atetewa Yanga, na habari nyingine inasema Samatta kuifuata Stars Congo. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari picha ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa wametambulisha jezi zao mpya za msimu huu wa 2021-2022 kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Taifa Stars na gazeti linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Taifa Stars wakifanya mazoezi kujiandaa na mchezo huo wa kufuzu kombe la dunia kwenda Qatar. Zamalek bingwa ligi kuu ya Misri ni habari nyingine iliyopo katika gazeti hili la Majira. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema siku ya wananchi kutanoga, asema Jokate. Yanga yazindua jezi mpya aina 10. Na habari nyingine nasema washindi Ocean City Marathon kupata magari. Navy Kenzo mbioni kuachia Dread and Love. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Azam FC yamewakuta Zambia. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Bashungwa BMT TFF mikakati mizito. Ni mikakati gani hiyo wanayoweka TFF na BMT? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe asubuhi ya leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yafunguka kazi za Manara, mwenyewe yaahidi kufanya mambo mazuri klabuni hapo, kutowaingilia Bumbuli Mnugazi. Ni huku Yanga wakitambulisha jezi mpya kabisa aina 10. Ronaldo alazimisha kurudi EPL. Na habari nyingine nasema Simba dimbani tena Morocco, ni wakicheza tena mchezo wa kirafiki leo huko nchini Morocco ambako wameweka kambi yao katika mji wa Casablanca. Gazeti jingine ni gazeti Habari Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema uzi mpya wa Yanga 2021-2022. Gazeti linamuonyesha Haji Manara akiwa amependeza kweli kweli na jezi hizo mpya za Yanga. Habari nyingine inasema wachezaji wa Simba wampa mzuka Gomes. Muonekano mpya wa kiungo wa Simba wazua gumzo. Huyo ni Ibrahimu Ajibu, na habari kamili ipo katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Bodi ya ligi kukagua viwanja vyote vitakavyotumika 2021-2022. Ni gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yasema balaa linakuja, Hersi sasa atamba, watabeba kila kitu, waja na jezi ya kishua, Haji aanza mbwembwe, baba yake afunguka. Haya, Masta Jangwani wafunguka ishu ya Manara. Kuna uzo kimataifa na ule wa ligi kuu Tanzania bara ambao umeweza kutambulishwa na Dar es Salaam Young Africans hapo jana. 18 Simba wanakiwasha tena Morocco. Ni wachezaji 18 waliosalia huko nchini Morocco, watakiwasha tena baada ya kundi lingine kurudi nyumbani kwa ajili ya timu za taifa na masuala mengine mbalimbali, hivyo wakibakiwa kikosi hicho cha wachezaji 18 huko nchini Morocco. Leo wanashuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki. Serie A kesho Ijumaa ni Verona versus Inter Milan saa 3:45 usiku.
Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema amsha amsha, Madrid yaweka mzigo rasmi kwa Mbappe. Na tumalizie na gazeti hili Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Manara apewa kazi maalum Yanga. Azindua jezi kibabe, atupa kombora zito Simba. Akabidhiwa vyoo viwili Fasta. Simba kazi wanayo. Na habari nyingine nasema Yanga wasema kwa Luisi hakuna kitakachoshindikana. Nabi matumaini kibao Yanga aeleza jinsi atakavyotusua CAF. Habari nyingine nasema Simba jeuri tupu huko Morocco. Gomes awakomalia Kanouté Henok. Na habari nyingine nasema Simba wasema tupo imara hatutetereki. Hiyo ni magoli na Badra Gonzalez kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wakisema kuwa Simba tupo imara na hatutetereki. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.